Lakini John Rupia alipinga akisema hapana, hamwezi kumtoa Mtemvu. Mtemvu ndio anatusaidia sisi hapa, abaki kwenye Central Committee. Sasa ilipofika kura tatu, Mwalimu alijua ile opposition, watu jinsi walivyokuwa wanapinga lile jambo.
Huo ni mwaka 58.
58.
Na kabla ya kufika mwaka 58, harakati za Zuberi Mtemvu katika kuhakikisha kwamba chama cha TANU kinaimarika na kinapata wanachama wengi, upi ulikuwa mchango wake?
Ndio unakuhadithia kwa alikuwa mhamasishaji mkubwa, mhamasishaji mkubwa sana. Kuna picha moja sijui kwamba kuiona, yuko Mtemvu, yuko Nyerere, Sheikh Suleiman Takadiri, John Rupia, na nyuma yake kuna bwana mmoja anaitwa Ali Mshama akikaa hapo jirani kwangu hapa Magomeni. Huyu Ali Mshama huyu ndio nadhani alikuwa mtu wa kwanza kufungua tawi la TANU Magomeni hapa, na lilikuja kuwa na nguvu sana hilo. Na katika kundi hilo nyuma kuna walinzi ambao walikuwa wahamasishaji na walinzi wa viongozi wakiitwa TANU Group. Bantu Group. Wale ndio walikuwa wahamasishaji, na kazi ya kuhamasisha na organizing secretary wale watu wa Zuberi Mtemvu wale. Eh? Na ule wana mji wake Mtemvu na ule utoto ule umri wa ujana ule walikuwa wanaingiliana vizuri na wale watu. Hata katika ile picha ukitizama utamwona Mtemvu kijana mdogo kabisa. Nadhani pale alikuwa katika nadhani mid 20s, miaka 20.
Mtemvu alikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini asili yake inatajwa kuwa ni Morogoro.
Mtaa wa Somali, Morogoro. Morogoro.
Kitu gani kilimsukuma kwenda Morogoro kuanza mkutano mkubwa kwa ajili ya kuhamasisha TANU?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtemvu ndio alimleta Ali Mwinyi Tambwe kwenye TANU. Mimi nimesoma barua ya Mtemvu ya penseli. Na kwenda kwenye kitabu utaona mpaka citation na tarehe. Anamwambia Ali Said, anamwambia Ali, jana usiku nimekutana na Ali Mwinyi na nimemwambia mimi kuhusu habari. Hapo TANU ishaanzishwa Julai hiyo, na yeye anamwandikia Julai hiyo hiyo. Sasa nimekutana jana usiku nimekutana na Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi iko siku tutamzungumza peke yake. Kwa maana unasema na vipindi hivi tutamzungumza. Nimekutana na Ali Mwinyi na nimemwambia kuhusu habari ya chama. Akasema natunga mkono. Ali Mwinyi kwa nini alikuwa mtu muhimu? Ali Mwinyi alikuwa ndiyo katibu Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Yeye ndo alikuwa katibu wa Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, ambao makao makuu yake yalikuwa mtaa wa Stanley na New Street, ambapo hapo alikuwa na shule inaitwa Aljamiatul Islamia Muslim School. Na hiyo shule alijenga Mzee Kleist na wenzake katika miaka ya 33. Na ndio shule waliosoma wote kina Mtemvu, baba yangu, Bwana Ali, Bwana Abdu, wote wamesoma hapo. Na hiyo Aljamiatul Islamia, viongozi wa African Association kati ya 29 ilipoanzishwa mpaka 54, wengi walitoka Jamiatul Islamia. Mpaka kundi la kina mama wote, akina Mwalimu Sakina, akina Mwalimu Fatina, wote kutoka Jamiatul Islamia. Sasa yeye Mtemvu akamwambia Ali, nataka unipe kadi 200 mimi na mwalimu tuende zetu Morogoro tukaanze kuhamasisha watu pale Morogoro, kwa sababu pale ndio nyumbani kwake, na yeye alikuwa kashazungumza na babake, amemwatengenezea watu ambao atakutana nao. Sasa na akamwambia vile vile tutakuwa na mkutano. Ali anamwambia Zuberi, tutakuwa na mkutano wa kuzindua chama cha TANU na Toglo. Kwa Ali Mwinyi mwalike aje kwenye mkutano. Na hiyo kazi Bwana Ali alimpa vile vile mdogo wake Abasi. Kwa hiyo anaona namna katika ile barua kuwa aende ahakikishe kwa Ali Mwinyi anakuja kwenye mkutano wa TANU na Toglo. Sasa huyu ndo Mtemvu. Walikwenda mpaka Morogoro lakini hawakufanikiwa. Ilikuwa mapema mno. Na nakumbuka katika ile barua akatumia neno la Kiingereza, alikuja kumwandikia Bwana Ali akamwambia difficulty Luguru, wagumu kidogo wa Luguru kusikiliza habari za siasa. Ilikuwa mapema mno.
Sasa ndio Mtemvu. Sasa ilipokuja 58 ile wanakwenda kwenye kura tatu, Nyerere alikuwa anatafuta support, kuungwa mkono. Wewe alikwenda Tanga, lakini akumchukua katibu wake kwenda naye, alimchukua Amos Kisenge akamwacha Dar es Salaam Mtemvu. Kule sasa Nyerere ndio alikotoa lile lilokuwa katika moyo wake. Kule alikutana na Hamisi Heri ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa TANU pale Tanga, akutana na mzee Rashid Sembe, na haya ninayokueleza kanieleza mzee Rashid Sembe uso kwa uso. Walikuja hapa tukafanya mkutano wa ndani wa siri, na mwalimu akasema kuwa mimi nimekuja nataka nyinyi mniunge mkono Tanga tuingie kwenye kura tatu. Akasema tumeshtuka sisi kwa sababu kila mtu lile jambo lilikuwa limemchukiza, na zile yale masharti ambayo alikuwa ameweka yalikuwa ni ya kibaguzi mno.
Na kura tatu ilikuwa ni nini?
Kura tatu manake ni kuwa utakapopiga kura wewe umpigie mzungu, umpigie Mwesha na Mwafrika. Yaani lile bunge lile kama wangesema tunapiga kura hivi hivi, wangeingia Afrika watupu, hakuna mtu angempigia mzungu au Mwesha. Sasa wazungu walitaka ile bunge lile bado liwe ni mikononi mwao. Sasa ile likawa kera sana TANU. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa subira sana, alijua hii ni muda tu, sisi tutaivuka. Wale wakashtuka, akasema mheshimiwa, siku zote alikuwa mwiti mwalimu, anamuita mheshimiwa. Mheshimiwa, unataka tuingie kwenye kura tatu? Akasema eh. Akasema kwa nini unakuja kwetu? Akasema sisi, mimi nakuja kwenu kwa sababu nyinyi watu wa Tanga kwanza ni mna fasaha ya kuzungumza. Na akaweka pale mkakati wa nini watafanya ili kuweza kuwaonyesha ile mantiki ya ubaya wa kususa, waingie kwenye kura tatu ili waitoe kura tatu. Ili kuingia kwenye kura tatu ya kutoa kura tatu, anieleza mzee German Pacha, yeye alikuwa ndo katika wale watu 17 wa TANU, yeye alitokea Western Province Tabora. Ananiambia akasema, sisi mwalimu alituambia sasa tunaingia kwenye kura tatu, tuiondoe kura tatu.
Kwa hiyo kura tatu ilikuwa ni kwamba kila unapokwenda kupiga kura unawapigia watu watatu, mmoja Mwafrika, mzungu na Mhindi.
Watu watatu, Na mwalimu hakuwa mtu goigoi, si kama vile hana akili yake. Alikuwa anajua kama kulikuwa na wazungu na kulikuwa na wa Asia ambao wanaiunga mkono TANU, wanakubaliana na yale ambayo TANU wanataka kwa njia zile za kistaarabu, kwa sababu tayari Kenya walikuwa shaanza kwa juu, wanapambana kwa silaha na Waingereza. Waingereza kutaka jambo kama lile lije huku kwetu, na walihisi, baadhi yao walihisi kuwa kama tutakuwa wagumu hapa, hawa watakuja kunyanyua silaha kama Kenya. Ha, unaona? Sasa mathalan huyo Ali Mwinyi Tambwe, Ali Mwinyi Tambwe alikuwa akichukua hela kwa George Anatoglo. Huyu ni Mgiriki huyu. Unaona ile Anatoglo Hall. Ndio tatizo la historia zetu, watu hawaeleze historia. Yule jina Anatoglo yule aliwajenga ile Afrika kwa mapenzi, kwa sababu alitajirika hapa na alimpa pesa nyingi Ali Mwinyi, akamwambia hizi peleka TANU zisaidie harakati, kwa sababu Wagiriki wao walitawaliwa na Uingereza na walidai uhuru kama sisi, kwa hiyo wanajua ile adha ya kutawaliwa. Ahmed Jamal mtu wake sana Nyerere toka ujana wao akiunga mkono. Mwalimu anapenda kusema, sema mimi wakati nakwenda yuno, sema siku hiyo ghafla tu mimi nimekutana na Jamal Ring Street, nadhani ndio mtaa wa Jamhuri ule. Jamal ananiambia, Julius, nakutafuta sana. Kama najua kama kuna safari pale. Anasema akaingiza mkono mfukoni akampa bunda la noti, akamwambia hizi pesa zitasaidia harakati. Kwa hiyo kulikuwa na watu, kulikuwa na kina Nazarali. Nazarali alimsaidia Abdul Said mapesa kuisha biashara yake ambayo Abdul alikuwa akitoa hela nyingi sana kwenye TANU mpaka ikafikia ile biashara alikuwa na petrol station. Kwa hiyo kulikuwa na watu Wahindi lakini wako pamoja na Afrika katika hili. Sasa jua katika hawa sisi tutawapata watu akina Sofia Mustafa Arusha huko Tutapata watu wa kura tatu sisi tunao watu sisi tuwasimamisha na tano watu wapiga kura wale.